Ndugu na dada zangu katika Kristo, leo tutaongea kuhusu majaribu, na sio tu majaribu, kuzuia ama kuogopa majaribu. Kupitia kwa maandiko matakatifu tunakumbuka ya kwamba Yesu alipokuwa kule jangwani alienda kuomba kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anapitia. Na alipokuwa anatoka kuomba alipatana na shetani ambaye alimwambia ya kwamba wajifanya sana kuwa mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yakawe mkate. Na pia akamwambia, kama wewe wasema ni mwana wa Mungu, luka kule chini nami nitakugawia haya yote ambayo unaona. Hiyo tu ni majaribu ambayo shetani alipelekea Mungu. Nasi katika maisha yetu twapatana na majaribu mengi na majaribio mengi, na tunashindwa ama tunaogopa haya majaribu. Nitawapeleka katika kitabu cha Wafilipi. Paulo alipokuwa anahubiria Wafilipi 4:13 inasema ya kwamba naweza fanya jambo lolote kupitia kwa Mungu ambaye huniwezesha, ambaye hunipa nguvu. Nami nitampeleka kwa hiyo maandiko na nimwambie ya kwamba kusoma Biblia sana kuna kupatia hiyo nguvu, na pia ukizidi kusoma hayo, Paulo anafundisha Wafilipi ya kwamba mambo yote ambayo alikuwa anafanya hangeweza bila Mungu. Nasi majaribu ya kinja hatuwezi, kwa sababu Mungu ndiye huwa anatupigania. Vita zote ambazo zinakuja katika maisha yetu si zetu, ni za Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kujuana na huyu Mungu. Kama we huwa unaogopa kwa sababu ya majaribu yanakuja yanakutetemesha katika maisha yako, mimi nitakwambia kwamba tafuta Bwana kwanza. Hiyo ni Mathayo 6 mstari wa 30. Usome hadi 35, itakupa mwelekeo wa kutafuta Bwana. Maana yeye ndiye huwa anatupa nguvu na mwelekeo ambayo hutusimamishia milima na mabonde ambayo inaingia katika maisha yetu. Mashida ni mingi, majaribu ni mingi, na katika hii maisha hakuna mahali utaenda ukose kujaribiwa. Kwa hivyo ni vizuri unapopatana na haya majaribu, yaelekeze yote kwa Bwana, maana yeye ndiye mwenza wa yote. Kwa hivyo nawaomba na wasihi Wakristo wapendwa, ama yeyote ambaye ananisikiza ananiona, tafuta Bwana na atakuwezesha yote ambayo yanakuja katika maisha yako. Mbarikiwe sana na mzidi kuinuliwa na Mungu. Amina.